Yes, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji, ni siku nyingine nzuri kabisa, tuko hapa ndani ya 69 Media Pro na mimi hapa ni Sami Baby na niko na ndugu yangu ni bonge moja la MC, lakini pia sio MC tu. Kitu ambacho kimenishangaza, yeye anakwambia anafanya kila kitu kile ambacho jamii kinapokea. Ndugu yangu, kweli
Ya, ni kweli.
uko poa? Lakini za utokako
Niko poa. Mungu mwema, sijui wewe.
nimekujua kama wewe ni MC, lakini pia msanii, unaigiza, unaimba, production.
Naam.
Hivi vitu vyote vinahitaji kutumia akili sana. Unaweza kuvimudu vipi?
Naweza kuvimudu kwa sababu hivyo vipo kwenye category ya msanii ama tuseme production. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu unapangilia muda na unaviweza kumanage vyote.
Yes. Nini kilianza kati ya vitu vyako vyote hivyo?
Cha kwanza mimi kilianza na uimbaji. Ya, hii production ni watu niliokuwa nakaa nao.
Okay.
Nilikuwa nakaa na mtu anaitwa Allen. Sasa huyu yeye alikuwa anafanya production, mimi naimba. Mimi nilikuwa naimba sana. Kwa hiyo lakini nikajikuta sasa kwa sababu ya majukumu najikuta nafanya vitu vyote.
Okay. Ndio.
Lakini kuimba na sanaa vimekuwa vitu vya kwanza. MC pia hiyo tangu shule. Tangu shule ukubwani huku tukaiboresha kwa ajili ya kufanya kwenye shughuli zingine ambazo za kikubwa ukiachana na zile za shule.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta sasa ni vyote sasa vipo kwenye mstari kwamba ukiniamshia upande huu naamka nao.
Unaenda kote kote.
Tukiamka huku tunaamka nako.
Kwenye MC shughuli zako unafanya sana sana wapi? Ama mikoa yote?
Shughuli zangu mimi niseme nafanya sehemu yote nitakayoitwa. Lakini kwa sasa nimebidi sana hapa hapa Tanzania.
Okay.
Tanzania mikoa yote nafika.
Ndio. Soko la MC limekuwa ni soko ambalo lina ushindani sana sasa hivi. Tunaona ma MC wengi wengi ambao wanafanya vizuri pia. Na wewe pia uko kwenye sehemu ya MC ambao wanafanya vizuri. Huu ushindani, lakini pia kumekuwa kuna figisu figisu nyingi sana kwa ma MC. Kwa upande wako vipi?
Kuwa MC sio tu kuwa MC. MC ndo shughuli yenyewe.
Ndio.
Yaani watu wanapokupa kazi wao wanategemea kwamba shughuli yao, hata kama wao wamepoa, wanajua kwamba akiwepo tu MC shughuli yetu itakuwa ni nzuri na itakuwa kwenye mstari.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ushindani upo, lakini ni changamoto nzuri ya kumfanya MC awe bora zaidi. Mimi ukishanipa kazi, natumia muda mwingi kusoma wateja wangu ni watu aina gani, wanataka nini.
Yes.
Kwa hiyo ikifika ile siku ya tukio, maanake tayari nimeshajua watu wangu ni watu wa aina gani.
Ndio.
Si kila sherehe unaweza ukaenda kuwachangamsha watu. Kuna wengine kuwa kawaida kwao ndo furaha yao. Yaani mambo yao wanapenda ile taratibu. Kuna wengine wao ni amsha popo.
Yeah, kweli.
Yaani mnaanza kuingia tu ukumbini mpaka mwisho wa shughuli wao ni wa moto.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo unatakiwa uitatue ni kujua wateja wako ni watu wa aina gani na uwafanyeje ili wafurahie.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake lazima upate mazungumzo na maharusi, upate na mazungumzo labda kama ni send off na mtu anatakiwa kufanyiwa send off, mazungumzo na wazazi, mazungumzo na mwenyekiti ambaye anaandaa ile shughuli. Unajua sasa shughuli hii nitaendesha kwa namna hii na wateja wangu wataipenda. Yeah.
Kuna ile ma MC, kuna baadhi ya MC nishai kuwafuatilia kwamba yani ukianzia package mfano kama ni mkoa mwingine anapolala, nguo, yani na vitu vingine vyote kipindi ambacho yuko kwenye shughuli yako, mbali na pesa ya MC unatakiwa mgharamie. Na wewe uko hivyo mpaka watu wanawaogopa, wanasema mimi shughuli yangu bora tu nichukue MC wa mtaani.
Bana, mimi ni Mtanzania ambaye nimekulia mazingira magumu, lakini nafahamu pamoja na kuwa kwenye mazingira magumu, Watanzania wengi wanapenda vitu vizuri ila hawawezi kuvimudu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo gharama zangu huwa zinaendana na mazingira na mteja anaweza kuzimudu.
Sawa sawa. Ndio.
Patakapohitajika kuongeza gharama, tunaongeza gharama kulingana na ushindani uliopo.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa mfano unakuta shughuli na watu karibia 400, huwezi kuweka package ya watu 100. Maana hapo kuna sound itakuwa ni kubwa, lakini hata namna ya uvaaji lazima itabadilika, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo gharama zikaongezeka, lakini haziwi zile za kutisha. Kwa hiyo wateja wangu ambao wanafuatilia sasa hivi 69 Media wanaelewa kwamba MC anachokiongea ni cha kweli na huwa anatufanyia hivi.
Okay.
Yeah.
Kwenye masuala yako ya MC, kubeba shughuli, unaambiwa MC ndo shughuli nzima. Yaani MC akiharibu ndo shughuli pia imeharibika. Huwa unazingatia kitu gani cha kwanza? Cha pili, ma MC mna tabia ya kuboost akili kidogo. Yaani kama kuna kakilevi unatumia, maana kuendesha shughuli ndani ya masaa kuanzia labda saa 12 jioni labda mpaka saa 6 au saa 7, saa 8 usiku sio kazi ndogo, ni masaa mengi.
Mimi situmii kilevi chochote kwanza, lakini vitu ambavyo nazingatia, mimi nazingatia kwanza muonekano.
Ndio.
Sababu najua muonekano wangu mimi unaweza ukanibeba kwenye vitu vingi.
Yes.
Lakini cha pili, sauti.
Sauti yangu siku hiyo lazima nihakikishe iko sawa.
Ndio.
Lakini cha tatu huwa ni DJ. Mimi na DJ tunakuwa kwenye combination ambayo ya muda mrefu ya kuwa karibu kwenye hiyo siku ili kuwa na shughuli nzuri.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Na baadaye uzuri sound engineer wetu yeye ukishampa hilo jukumu anajua majukumu yake.
Mm.
Kwa hiyo timu inayofanya nayo kazi tuseme tu inajua majukumu yao.
Mm.
Lakini kama mimi nazingatia sana muonekano, sauti yangu na nini wateja wanataka siku hiyo.
Mm. Umeshakutana na changamoto gani kwenye shughuli yoyote ambayo ukasema mimi sasa hii kazi ya UMC hapana?
Changamoto ziko nyingi, lakini changamoto moja ambayo inajirudia mara kwa mara, unajua mtu yote anapoingia ukumbini anaamini MC ndio kama ile shughuli ya kwake.
Eh, ndio. Ni kweli.
Sasa kuna shughuli moja nilifanya, hii ni ya Wakuria hii.
Eh,
Kuna Mkuria mmoja alipata Kilimanjaro hii moja tangu alipoingia ukumbini.
ndio.
Sasa yule bwana kila dakika 10 anakuja kuniuliza MC, mimi sijapata Kilimanjaro nyingine.
Eh.
Sasa huwezi kumjibu vibaya kwa sababu hujui kwanza kwenye ile harusi yeye ni nani na ana mchango gani.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unamplease kwa kumwambia bwana subiri mzigo unakuja.
Mm.
Zikipita dakika 10 hazijaja, yule jamaa amekufuata. Yule bwana mpaka shughuli inaisha.
Ndio.
Ilibidi tuwe mfukoni nikamnunulie mbili, Kilimanjaro mbili, ndio tumalize shughuli kwa amani. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini nyingi ni za kibinadamu ambazo ukiwa na hekima na busara zinakuwa ni za kawaida sana.
Pole. Mm. Swala la kupishana malipo labda, maana kuna watu wengine anaweza akasema anakupa advance, nyingine baada ya shughuli tutamalizia. Unajua kuna wale wengine wanasubiri mpaka zile pesa za zawadi, lakini unashangaa baada ya shughuli wanajifanya wako busy, mara shwa unabaki kudai.
Bwana, hii changamoto ipo, na hii changamoto kikweli inatutesa sisi watu wa tasnia hii, kwa sababu unamtrust mtu kwa sababu unajua mazingira ya Kiafrika yalivyo, kwamba inawezekana kweli mtu anasubiri 1 2 3, lakini unakuta sisi tumewekeza, sisi tunawekeza, unakuwa na vijana kama 10 wote wanataka kulipwa na wote wanakutegemea wewe MC.
Eh. Mm. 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 Ndio. Yeah.
Na mara nyingi tunapopokea advance huwa pia tunaingiza kwenye maandalizi.
Ndio.
Sisi faida tunatumia baada ya kazi kuisha, shughuli imeenda vizuri, ndio faida yako unatumia.
Mm.
Kwa hiyo hili lipo, yani hili halijaisha, lipo na linatutesa kwa kweli.
Sawa sawa. Kuna MC ulikuwa ukimtazama kama role model wako?
Mimi kiukweli naomba niwe muwazi kabisa.
Mm.
Kwenye upande wa MC hapana, lakini kwenye kuimba wapo.
Wapo.
Yeah.
Tuhamie kwenye kuimba. Nani ambaye ulikuwa unamuona kama role model wako?
Mimi kwenye kuimba kuna mtu mmoja alikuwa ananifurahisha sana. Nilikuwa nampenda by the way, anaitwa Jose Mara.
Mm.
Alikuwa anaimbia bendi ya FM Academia.
Mm. Wewe unapenda kuimba mziki wa bendi?
Muziki wa bendi huko ndo nilikoanzia.
Ndiko ulikoanzia.
Yeah.
Na huyo ndo alikuwa role model wako.
Yeah.
Mhm.
Huyu bwana kiukweli hata pale nilipokuwa nakaa ilikuwa ni kama kero, kwa sababu nilikuwa nikiingia bafuni naweza nikaimba verse zake zote katika zile nyimbo ambazo ameziimba.
Yeah.
Kwa hiyo nikatumia hata dakika 40 niko bafuni na ikawa kero kwa watu wengine.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye mimi binafsi alinipa kitu cha ziada kwenye kuimba kwangu.
Sawa sawa. Mm. Mm. Tuzungumzie muziki wa bendi. Muziki wa bendi ndio ulikuwa zamani, ulikuwa ni muziki ambao kwenye soko la muziki kwa asilimia fulani ulikuwa umeteka sana akili za mashabiki. Lakini baada ya Bongo Flava kupaa zaidi na vizazi vipya kuingia, kama nguvu fulani hivyo kuwekeza kusikiza au kufuatilia muziki wa bendi ikapungua. Bila shaka niko sahihi kwenye hilo.
Uko sahihi.
Mhm.
Uko sahihi, lakini sasa uzuri wa muziki wa bendi ni muziki wenye uhalisia.
Sawa sawa.
Leo hii kwa mfano tukimchukua msanii wa Bongo Flava na bendi tukawapeleka ukumbini labda kwenye harusi. Yaani Bongo Flava ataimba, ataweka hisia fupi tu kwa muda ule.
Ndio.
Lakini mtu wa bendi akasimama likapigwa hata gitaa.
Eh.
Yaani unaweza kuta kuna mzee huko chini akatikisa miguu akaangusha hata meza. Kwa hiyo unakuta muziki wa bendi ni muziki ambao una uhai. Yaani tukiupiga hapa sasa hivi, hata wewe ambaye hupendi muziki unaweza kujikuta unatikisa kichwa.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ni muziki ambao haujapitwa, ila Tanzania kuna upepo.
Ndio. Mm.
Yaani kuna upepo ule wa kitu fulani kinakuwa juu, kinakuwa chini, lakini muziki wa live kiukweli mpaka leo unaishi.
Mm.
Ndio maana hata ukisikiza nyimbo za zamani, sio kwamba zinaishi kwa sababu ni nyimbo za zamani, hapana.
Mm.
Zilipigwa kwenye mfumo wa live, yani kila chombo unakisikia, mwanamuziki unamsikia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni muziki ambao kiukweli haupitwi, ila upepo wa Tanzania kimuziki unakuwa unakwenda, unapanda, unashuka.
Unakushuka.
Yeah.
Yes. Sasa hivi unaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba muziki wa bendi, nafanya solo artist, lakini mimi niko kwenye upande sana wa gospel.
Mm. Gospel.
Yeah.
Gospel.
Yeah.
Kwenye upande wa gospel, siku hizi kumekuwa kuna aina nyingine ya uimbaji wa nyimbo za gospel. Yaani unaona ni gospel lakini imewasilishwa kama aina fulani hivi ya muziki tuseme wa kidunia sijui.
No.
Kiasi kwamba kuna kipindi hata baadhi ya wasanii wa muziki wa Injili walikuwa wakishambuliwa na watu, especially wale ambao wamekuwa wakishirikiana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuimba muziki wa Injili.
Mfano mzuri Joel Lwaga. Kuna kipindi watu walimshambulia shambulia sana. Kwa upande wako sasa hivi uko katika muziki wa gospel. Ni kweli kwamba baadhi ya wasanii wa muziki wa Injili wamekuwa wakiutengeneza muziki wa Injili kama muziki wa kidunia?
Hapana, unajua muziki ni babake ni mmoja na mamake ni mmoja.
Yes.
As long as una kipaji, inategemea kipaji chako kitaangukia kwenye melody gani, ipi, yeah.
Ndio. EP, yes.
Haikusema kwamba mwenye melody hii ndio wa Bongo Flava au melody hii ni wa gospel.
Mm. Mm.
Hapana. Kidogo tu lafuzi ndio kama zinatenganisha.
Mm.
Lakini as long as una kipaji, haijalishi utaangukia wapi. Yaani muziki ni muziki tu.
Mm.
Ukitoa maneno ya Bongo Flava ukiweka maneno ya Mungu, wote tayari ni muziki, lakini umeimbwa maneno ya gospel.
Mm. Yes.
Kwa hiyo melody ni zile zile.
Mm.
Na sasa hivi pia unakuta maproducer, unakuta producer anayemrekodia Bongo Flava ndio anayemrekodia mtu wa gospel.
Mm.
Kwa hiyo hii tuseme sisi pia Watanzania tuna mchezo ule wa kukalili.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano umekalili njia labda kupita hapa, lazima upite hapa. Ikibadilika ina maana hili ni tatizo lingine ambalo linaingia kwenye mjadala.
Yes.
Lakini mziki ni mziki, as long as tu una kipaji, una melody unayoangukia ndio hiyo hiyo ya kwako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna huu mziki kusema huu ni wa Bongo Flava au na zile melody tu na maneno ndio yanatofautisha ile aina ya mziki.
Mm. Kwa wale ambao walikuwa wakimshambulia kipindi fulani hivi Joel Lwaga, walikuwa ni sahihi ama hawakuwa sahihi?
Wale upande wangu mimi hawakuwa sahihi kwa sababu pia ufahamu wa mziki sio kila mtu anao.
Yeah.
Wasikilizaji ni wasikilizaji tu. Ila anayefahamu mziki na asili ya mziki ni mziki tu. Kwa mfano umeona ukimchukua kwa mfano Chidumule.
Mm. Yeah.
Chidumule alivyokuwa anaimba zamani na sasa anaimba kwenye gospel, yamebadilika maneno tu, lakini ukichukua sauti yake ladha ni zile zile.
Ni ile ile. Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo ni ufahamu tu wa wasikilizaji wetu.
Tuzungumzie ambao wasanii hao wa Bongo Flava ambao pia wameshawahi kuimba hizi nyimbo za Injili, yani walishirikiana nao. Harmonize aliwahi kuimba Omoyo.
Yeah.
Tulimuona pia Nandy naye amekuwa kuna wakati anaimba nyimbo kama za Injili, lakini pia wakati mwingine anabaki kule. Barnaba pia naye aliimba, tulimuona Ruby naye, tukamwona Angela, wakati mpaka wakaamini kwamba kaacha muziki wa Bongo Flava, amerudi kwenye muziki wa Injili. Tuzungumzie wewe kama msanii ambaye pia unaufahamu muziki vizuri, kwa upande wa wasanii ambao walifanya hivyo, hii ilikuwa imekaaje?
Kwa upande wangu mimi binafsi bado naona iko sawa, kwa sababu unajua mziki ni njia mojawapo ya kuwasilisha ujumbe.
Mm. Yeah.
Na Mwenyezi Mungu anapoamua kumtumia mtu haangalii.
Mm.
Yaani angalie wewe unasali sana, wewe hausali.
Mm.
Mwenyezi Mungu anapokuwa na jambo lake anataka lifikishe kwa mtu, yaani haangalii.
Yes.
Kwa hiyo Harmonize alivyoimba kile kipande, naamini kuna mtu ambaye alikuwa aende hata kanisani, inawezekana sasa hivi anaenda.
Mm. Mm. Yeah.
Sio vizuri.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanaimba Bongo Flava kama Nandy, ambao walikuwa hawamjui Mungu wala hawako karibu na Mungu.
Mm.
Inawezekana kupitia ule wimbo alioimba, sasa hivi pia wanafikiria kuhusu nani? Kuhusu Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo ni connection baina ya Muumba wetu ambaye alituumba na sisi wanadamu.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo Mungu hupenda sana kutumia nyimbo kuwakumbusha watu baadhi ya vitu, lakini hata kuwa encourage, kuwaimarisha.
Mm. Mm.
Mungu anatumia nyimbo.
Ndio.
Ndio maana hata mababu zetu kabla hawajafanya jambo lolote zamani pia walikuwa wanaimba.
Mm.
Hata kama wanazunguka huo mbuyu kwa ajili ya kutaka kitu fulani, bado kuna nyimbo waliziimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utagundua nyimbo ni kiunganishi ama ni kitu kinachosema vitu kwa mtu, umeona, kupitia mtu atakayefanyaje, atakayeimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo hii hata nikimuona labda mtu anaimba singeli akaimba nyimbo ya Mungu, binafsi kama nipo naye karibu, hata soda yangu anakunywa, kwa sababu naamini kuna watu wanaimba singeli anawakumbusha kwamba pamoja tunaimba singeli ila Mungu yupo.
Ndio. Ah. Okay.
Kwa kama unakwenda msikitini unatakiwa uende, kama ni kanisani lazima uende.
Mm. Hivi MC Richie, watu wamekuwa wakitengeneza matabaka ya aina mbili, kwamba watu wanaimba muziki wa Bongo Flava ama muziki wa kidunia, kwamba ni watu fulani ambao hawamtambui Mungu ama hawako upande wa Mungu. Lakini pia wamekuwa wakizungumzwa sana wasanii wa muziki wa Injili ambao wanashiriki kwenye matukio ya wasanii labda wa filamu ama wasanii wa muziki huu wa Bongo Flava. Wamekuwa wakiwazungumza kama vile, je, ni kweli hamtakiwi kuchangamana na watu wa design hiyo, kwamba wewe sasa Richie ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, inapotokea labda Diamond ama Harmonize na jambo lake, wewe asikualike ukaenda ukakanyaga kwenye ile ardhi ambayo wako wale watu?
Narudi pale pale, sisi Watanzania wengi fikra zetu zimefungwa.
Mm. Ndio.
Mfano mimi hapa naimba gospel, lakini mimi wanaozunguka wengi vijana hawaimbi gospel.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama nilikuja naye hapa Mr.
Sawa sawa.
Location, huyu anaimba Bongo Flava na mimi ndo meneja wake.
Yeah. Ndio.
Simula vizuri.
Sawa sawa. Yes.
Issue ya Mungu na mtu ni issue personal. Sawa?
Sawa sawa.
Alafu huu ni mziki.
Mm.
Mimi kitu ambacho nipo kinyume nacho na mtu anaimba matusi tu.
Ndio.
Lakini mtu anaimba kuhusu elimu, anaimba kuhusu mahusiano, anaimba kuhusu chochote kile ambacho hakitukani.
Mm.
Mimi kwangu huyo ni shabiki yake.
Mm. Ndio.
Na akinipa mwaliko na kwenda vizuri tu, kwa sababu yani issue ya Mungu ni issue personal. Ila sisi wa Tanzania tuna ule ujuaji ambao wakati mwingine tunataka tumzidi mpaka Mungu mwenyewe aliyetuumba.
Mm.
Lakini unakuta sisi kwa sababu tuko binadamu hapa duniani, Chochote kizuri kinachofanywa na mtu ambacho hakitukani, yani hakiharibu jamii, tunapaswa kushirikiana naye kwa sababu ni sehemu ambayo yeye anaingiza kipato, ni sehemu ambayo yeye anatuburudisha.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Ukienda sasa hivi ukumbini, nyimbo nyingi tunazotumia ni za wasanii.
Yes.
Wala pale ukumbini hatuharibi chochote. Simuelewa vizuri. Kwa nini leo nipe mwaliko nikatae kwenda? Ikiwa nyimbo zake nikiwa peke yangu nimejificha, zinaniburudisha.
Ndio. Sawa sawa.
Nazisikiliza, Sasa kwa nini nisiende?
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu bado tuna Watanzania ambao wana fikra duni sana.
Ndio. Mm.
Yaani duni sana, na wengi pia bado hawajajua Mungu mwenyewe wanayemhofia ni yupi na wanataka waishije.
Sawa sawa.
Tuko duniani.
Sawa sawa.
Diamond ameimba nyimbo ambayo haina matusi, haina chochote.
Mm.
Ni nyimbo ambayo hata mimi naweza nikamtumia mpenzi wangu, mimi ni shabiki yake, naenda vizuri kabisa.
Mm. Ndio.
Yeah.
Tuje katika swala zima la filamu. Unaigiza pia.
Yeah, naigiza lakini pia mimi ni director, lakini pia ni cameraman.
Ndio. Okay.
Yeah.
Yes. Kuna kazi yako mpya nilisikia. Yes, ambayo ipo. Kwa mtazamaji ambaye anatamani kuifahamu. Na umo pia umeigiza ama umeshuti tu, umedirect?
Kazi hii nimeshuti lakini pia nimeshutiwa, kwa hiyo nimo ndani yake. Yeah.
Sasa Rich uko vizuri. Yaani unapiga huku na huku tu in one.
Yeah. Miguu yote nacheza. Kazi yetu mpya inaitwa Kinyota.
Ndio. Mm. Mm.
Ni filamu moja nzuri sana na ina fundisho kubwa sana kulingana na maisha tunayoishi.
Mm.
Kwa ufupi tu, ni filamu ambayo humo ndani tumejaribu kuonesha madhara ya vitu ambavyo vijana wengi wanatumia na mwishowe yanawapeleka pabaya.
Mm.
Cha kwanza, vijana wengi wa sasa hivi wamekuwa ni waraibu wa kutumia hizi dawa za kuongeza nguvu za kiume.
Mm. Mm. Okay, yeah.
Hilo la kwanza. Lakini pia tumekuwa na jamii fulani ambayo inafuata mkumbo wa kitu bila kujua hicho kitu chanzo chake ni nini.
Mm.
Kwa hiyo ndani yake tunayo mambo mawili ambayo mwisho wa siku yanatufundisha kwamba hivyo vitu tukivifanya vinatupelekea ubaya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo niombe watazamaji waifuatilie, ni series moja nzuri sana.
Mm.
Na Kinyota mwenyewe sasa tupo naye hapa hapa studio.
Kinyota yuko wapi?
Tupo naye Kinyota yupo. Kwa Kinyota
Ah, basi sawa, tutawa surprise baadaye tumuone huyo Kinyota mwenyewe.
tumekuja naye hapa. Kinyota mwenyewe anayecheza humo ndani ya Kinyota series.
Okay, sawa.
Yeah.
Soko la series limekuwa na ushindani mkubwa na nimefuatilia sana series nyingi zinakuwa idea ni ile ile, mapenzi, mahusiano. Lakini kwa upande wako Kinyota, toka ulivyoelezea imekuwa na kitu cha kitofauti. Wazo hili limekuja ni kwa sababu tu uwe tofauti na soko la series, ushindani uliopo ama?
Mimi binafsi pia napenda sana napokaa na vijana wenzangu, kama kuna changamoto ambayo nimewahi kuzishuhudia sehemu, sipendi wao wazipitie.
Mm. Ndio. Yes.
Sasa kama hizi changamoto ambazo ni za kutumia nguvu za kuongeza dawa za kuongeza nguvu za kiume, ili ni changamoto na ni janga kubwa sana kwa taifa letu, ambalo mwisho wa siku vijana hawa mfano wa kiume hawawi tena wa kiume, anakuwa wa kiume kiwakilishi, lakini hana tena maajabu.
Mm. Sure. Mm. Nimeipenda hiyo, wa kiume kiwakilishi.
Lakini kiwakilishi. Kwa hiyo sasa kwa nini turuhusu watu wapotee na tunaweza kutumia vifaa tulivyonavyo kuwaelimisha?
Okay. Ndio. Ndio. Mm.
Haya, ukiacha hivyo unakuta kwa mfano mitaani kwetu anaweza akahamia labda mwanaume. Yule mwanaume anayehamia pale, kwa mfano Mwajuma akatembea naye.
Mm.
Mwajuma akienda kumsimulia Asha kwamba nimetembea na fulani, bwana amenipa show kweli kweli.
Mm. Ndio.
Yule aliyesimuliwa hana haja ya kujiuliza. Anakwenda kujiconnect na yule mwanaume mali atembea naye, apate ile show ambayo mwenzie alipata bila kujua huyu mwanaume anatumia nini, ni mtu wa kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajikuta tuna jamii ambayo Mwajuma akiathirika na ukimwi, kuna watu 20 nyuma yake wanaathirika.
Sawa sawa. Wanaathirika pia.
Kwa hiyo nikasema basi tutumie vitu tulivyo navyo kuelimisha vijana wenzetu, kwa sababu pia wao wengi wanashinda mtandaoni.
Mm. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa dhamira yetu ya kushuti Kinyota series.
Okay. Kwa upande wa production, changamoto ipi ambayo ilikuwa ni kubwa sana?
Changamoto kama unavyojua sisi bado tunaungaunga, kwa kwenye vifaa bado ni mtihani.
Mm.
Vifaa ni support ya wanetu ambao siku mnashuti hana kazi, inabidi awasaidie ba kamera, mic hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa kwenye production bado tunajikongoja.
Mm. Uchaguzi wa characters huo unazingatia nini?
Mpaka sasa karakta nyingi tunazozingatia sisi ni uhalisia.
Mm. Mhm.
Huyu mtu nikisema anacheza kwamba ni dada, jamii itamuona kama ni dada. Anacheza kama ni kijana ambaye kweli kwenye jamii yupo, ambaye watu wanamtumia kwa namna hiyo, ni kweli.
Mm.
Kwa mfano kama Kinyota ni kijana ambaye tumemtumia kwenye hii series kwa sababu ni kijana ambaye anapendwa na wamama wengi. Wenyewe wanasema mishangazi, mishangazi wanapenda watu wa aina hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tukamtafuta mtu ambaye ni kweli anafiti na ile mishangazi.
Yeah, kwa kweli. Na nikimwangalia Kinyota mwenyewe, japo hujaniambia, lakini nahisi ndo huyo. Nahisi ndo huyo kweli, ameendana endana, ndio mishangazi wanapenda vitu hivyo sasa hivi. Kijana fulani hivi wanawaita mabichi boy fulani hivi.
Kabisa kabisa. Kabisa. Yaani unajua hili swala la sasa hivi la wanawake wenyewe wanasema kufika mlima Kilimanjaro, kiukweli limekuwa ni shida kwenye familia nyingi.
Eh. Ndio. Kuupanda si mchezo.
Kupanda mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo vijana, kwa hiyo mashangazi wengi wanaamini kijana huyu nikimpa 20,000 elfu ngapi atanitumikia inavyotakiwa, akishapata burudani yake basi jambo limeisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunazingatia sana uhalisia wa mtu.
Okay, sawa. Tumezungumza vingi sana MC Richie, lakini natamani, najua una kitu cha kuzungumza na mashabiki zako. Uzungumze nao. Baada ya hapo mimi natamani unipe kionjo kidogo cha ngoma ulioimba ya muziki wa band, lakini pia muziki wa Injili. Tumalize kwanza na mashabiki kabla ya kupata kionjo.
Mashabiki zangu wa 69 Media ambao mnatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, mbele yako ni MC Rich Kihongosi.
Yeah.
Mimi niko hapa kuomba support yako ya kwanza kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Watu Makini Film.
Yeah.
Lakini mimi ni MC mashuhuri sana ambao shughuli yako iwe ni mnaongea lugha ya Kiingereza, Kiswahili, hizo lugha mbili nitaifanya kwa ufasaha mzuri kabisa na kwa gharama ambayo wewe utaimudu.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini inapokuja swala la picha, picha si tu kwa ajili ya sherehe, wala wasanii mnaotaka portrait kwa ajili ya kupost kwenye kazi zenu, photoshoot. Sisi pia hicho ni kitengo chetu ambacho ni kizuri mno. Kwa hiyo tunawaomba sana support yenu ya kutufuatilia, lakini pia ya kutupa kazi. Lakini kipekee kabla hata sijafika huko mwishoni, nishukuru pia 69 Media kwa sababu si jambo jepesi kuja na kutenga muda wenu kwa ajili ya kutusupport, kutufanyia interview.
Ndio. Yeah. Yeah, sure.
Watu wengi wakifuatilia hata watu 10,000 hao ni wengi ambao kikawaida ingekubidi uanze kuitisha mkutano ufanyeje, lakini kwa sekunde chache watu wanatuona.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amina. Tupate kionjo cha muziki wa bendi kidogo.
Kionjo cha muziki wa bendi wa sasa wa kidunia au wa gospel
Upi sasa wewe unatamani kuupiga?
na niseme zote kwa sababu labda ni maneno yatabadilika tu, zote za kidunia.
Nataka wa kidunia kwanza.
Wa kidunia. Usimdharau usiyemjua, yo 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 yo, Mama Monica, ulimwengu na vyote vilivyomo dunia yake vitatupisha apite anayejua aenako. Ya, hicho kionjo bwana, hicho chorus anaimba Jose Mara kwenye wimbo unaitwa Dunia wa FM Academia.
Sema uko vizuri. Okay. Mm.
Kwa hiyo ukisikiliza utaona kwamba kweli huyu mtu alikuwa anamfuatilia Jose Mara.
Sawa sawa. Twende sasa kwenye kusifu na kuabudu sasa.
Kwenye kusifu na kuabudu, tuingie kanisani.
Ndiyo mtumishi.
Yote kwake Yesu yanawezekana, japo aona magumu woni mbele tena, yani macho yamefumbwa woni pa kutazama. Nataka nikwambie Yesu yupo kwa ajili yako, usikate tamaa, usivunjike moyo, muda na wakati sahihi takutokea. Thank you.
Amen.
Yeah.
Asante sana, tumepata upako. Kwa upande wangu nimepata upako kwa kweli. Nimependa, mashallah, una sauti nzuri sana.
Nashukuru. Nashukuru sana. Mimi niseme tu jamani wa Tanzania, mimi ni kiraka. Kwa hiyo hata kama kanisani kwenu kuna mwimbaji mnaona anasuasua, wewe mimi nipigie simu moja tu.
We, uko vizuri.
Kwa hata hapa 69 Media mtu ana event, mmepigia waimbaji wamesuasua, vyombo vipo.
Ndio. Safi kabisa.
Mimi kiukweli sijawahi kuipa gharama sauti yangu kwamba natakiwa niende sehemu kwa kupewa pesa gani.
Mm. Mm.
Mimi bwana naposhika mic na kuimba binafsi najisikia burudani na faraja kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo pia kwa muda mwingi, lakini pia imekuwa ikinipa connection ambazo mbeleni zinanipa hela hata kama sijaimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme sehemu yoyote mnataka mwimbaji kanisani, waimbaji wamesuasua, mimi nipo jamani, Kilaka, nitafanya vizuri na mtapenda.
Sawa sawa. Mm. Wanakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii natumia kama MC Rich Kihongosi.
Mm. Mm.
Upande wa production ni Watu Makini Studio TZ. Labda nitaje na namba ya simu kwa ambao utatamani kunipigia.
Sawa sawa. Yeah. Mm.
Namba yangu ni 0713 00 8575. 0713 00 85 75.
Sawa, tumemalizana hivi na MC Richie Kihongosi, mmoja kati ya watu ambao ni wachache sana kuwapata kwenye tasnia ya burudani ama ya sanaa. Anapiga mpira, yani yeye namba zote anakaba, beki yeye, defender yeye, goalkeeper yeye, kila kitu yeye. Safi kabisa. Lakini mimi hapa ni Sami Baby, kubwa zaidi kutufuatilia kule Instagram 69 Media TZ, lakini pia kule YouTube ni una subscribe hapo. Kwa upande wa watu makini unafika pale una subscribe, si ndio?
Ndio.
Unafuatilia kazi zao kwa wewe ambaye ni shabiki wa burudani na kila kitu. Tunamaliza hivi na MC Big Rich Kihongosi. Nimekuwa na wakati mzuri sana kuwa na wewe hapa.
Nashukuru sana. Sawa.